Hello wapenzi watazamaji wa Amanya Media. Good morning. Habari ya asubuhi. Mumeamkaje? Mimi hapa kivyangu niko salama. Nashukuru Mungu maana amenilinda mpaka wakati huu. Pia hivyo hivyo nashukuru Mungu kwa sababu amekulinda wewe. Amelinda Senior Dave. Despite kupitia mambo hapa na pale, but God is good all the time. So kuna mtoto ambaye ameokotwa kwa mlango wa Senior Dave. Hey, yaani si kuna maneno hii dunia. Hii dunia iko na maneno jameni. Najua sasa watu wengi wanajiuliza maswali. Why mtoto aletwe na akawekwa kwa mlango wa Senior Dave? Ni kwa nini? Na mama ya huyu mtoto ni nani? Hayo ndio maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kwa sasa hivi. Lakini wasema labda itaweza ikawa tena ni drama ingine ambayo inaendelea kuchipuka. Wacha nikuambie, hapa kwa Senior Dave kumekuwa ni drama after drama, drama after drama. Yaani kila mtu anataka kuangalia vile anaweza akabenefit kutoka kwa Senior Dave. Senior Dave amekuwa ni mti wa maembe, umemea maembe makubwa mazuri na yameiva. That is why kila mtu anataka kukimbilia hapo, kurusha mawe ili angalau apate maembe. Sasa katika pita pita zangu nimejaribu kuangalia huyu mama wa huyu mtoto, hey, ni nani na ni nini anachotaka kuzaa mtoto na amlete mlangoni. Hey, njoo hapa, niko na mambo nataka kukuelezea. Manake ukweli umeshajulikana already, na kile chenye huyu mwanamke anataka kishajulikana. Wapendwa wangu, unajua mambo yanapofanyika, mambo ya hatuamuki tu asubuhi hivi tukapata vitu zimefanyika. No, hata hili la kumleta mtoto na kumweka mlangoni ni jambo ambalo limeanza kitambo, ni jambo ambalo limepangwa, likawa halijapata njia vizuri ya kuingia, lakini sasa ndio limepata wakati mwafaka wa kujileta. Kabla sijakuelezea huyu mama ni nani, manake ni mtu ambaye mnaweza mkamjua pia, mashabiki wa Senior Dave mtamjua. Kwanza nataka nikuambie kile kitu ambacho anataka kutoka kwa Senior Dave. Huyu mama for sure alikuwa anapenda Senior Dave. Alikuwa anapenda Senior Dave kiukweli. Akaangalia, akasema nitafanyaje mpaka nimpate Senior Dave. Akawa sasa akapata njia nzuri ya kumpata Senior Dave. Ni njia ya kusema yeye yuko na mtoto wa Senior Dave. Aliona that is the only way anaweza akasema ako na mtoto wa Senior Dave. Mambo yakaenda hivyo, yakachemuka hivyo, mimba ndio hiyo mpaka mtoto amezaliwa. Sasa ameshindwa, manake Anita yuko bibi ya Senior Dave. Ameshindwa ataelekea wapi, atafanya nini, lakini bado ule ushetani ambao uko ndani yake wacha niseme ni ushetani, manake kitu chenye kinaitwa ni mtoto ni kitu chenye uwezi ukaficha ama uwezi ukaekelea mtu, manake mtoto atafanyiwa DNA na already mtachua kama ni kweli ama si kweli. So kile chenye huyu madhe amefanya, yeye anataka kusukuma tu mtoto ni wa Senior Dave. Hicho ndicho yeye anataka kusukuma ili mradi aweze kupata benefit yeyote ile yenye anataka kutoka kwa Senior Dave. Badala angetumia hata njia ya kumwambia Senior Dave, mimi nimezaa mtoto, nimeshindwa kulea, maybe sina napia, sina chakula, sina nini. Senior Dave ako na Senior Dave Foundation, amsaidie huyu mama na mtoto through a good will, badala ya kufanya mambo kama haya. Mtu uzae mtoto ulete uweke mlangoni. You don't even care kama kuna baridi ambayo itaumiza mtoto. Yaani huyu ni mama ambaye she is not caring at all. Na ukiangalia hapendi huyu mtoto. Hapendi huyu mtoto. Yes. Manake mama mwenye umezaa mtoto, mtoto ambaye unampenda, uwezi ukamchukua ukamweka mlangoni kwa mtu, hujui kama atapatikana na msamaria mwema, wewe ukaondoka ukaenda zako. What if that shows? You don't love that kid. Na mama, wacha nikukumbushe kitu moja. Uwezi ukajua huyu mtoto huyu at the future atakuwa ni nani. Unaweza ukamdharau njia kama hiyo, na ni wako umezaa mwenyewe, lakini kwa sababu umeangalia, umeona kuna mzigo wa kulea. Unajua hata Waswahili hawakuwa wajinga, walisema kuzaa si shida, kuzaa si kazi, kazi ni kumlea. Hey, that is the reality. Kazi ni kulea, na kama kuna mtu amewahi lea hapa, anaweza akaamini na akajua Waswahili hawakuwa wajinga. Kulea sio kazi, kulea ndio kazi, kuzaa si kazi. Huyu mama ameangalia, yeye anataka kuanza kutafuta vile anakwepa majukumu na mapema, anataka kutafuta vile anaweza akasaidiwa majukumu yake, lakini swali ni hajui babake mtoto ampelekee walee mtoto na yeye, ama anaepa tu kwa sababu anaona Senior Dave anaweza akamsaidia, ndiye anakaa kukimbia kwake. Mama, nakuambia ukweli, you will lose everything. Hii ni ile sasa unasikia mtaka yote ukosa yote. Unaweza ukawa na tamaa ya kutaka yote, by the end of the time ukajipata umeyakosa yote. Exactly. Mama anaweza akawa na mambo yake ndani yake yanayochipuka ambaye anang'ang'ana nayo, atafanyaje aweze kuyaachieve. Aking'ang'ana aking'ang'ana akisema atafanya hivi atafanya hivi, but at the end akajipata kuwa yeye is a total loser. Amepoteza kila kitu chenye alikuwa anataka, chenye alikuwa anatamani, maisha alikuwa anatamani, kila kitu imekuwa mess. Na hata huyo mtoto anaweza akamruhusu. Watoto wanalelewa tu mahali popote pale. Umemwepa, umtaki, analelewa na anakuwa mtu mzima. Alafu by then ukuje kupata mtoto wako ndiye amekuwa MP wa mahali fulani, unaangalia hivi mpaka unashindwa kumwambia, you know, mimi ndiye mamako. Unakumbuka hata Kenyatta mwenyewe, Kenyatta the first president of Kenya alikuwa ameokotwa. Kama hujui hiyo historia ulisia, Kenyatta hakuwa Mkikuyu kule. Kenyatta alikuwa mtu wa huku pwani. Alifanya kuokotwa akiwa ametupwa, akaokotwa akaenda kulelewa huko, na sasa hivi alikuwa ni first president of Kenya. So don't take children for granted. Huyu mama, mi nataka kumalizia nikikwambia huyu mama ni nani, kama vile mimi nafikiria, japo haijajulikana clear ni nani, lakini kumbuka kuna yule mama ambaye alikuwa Senior Dave alipokuwa kidnapped, akakuja kabisa akilia akisema akuna mimba ya Senior Dave, lakini after kuangaliliwa hapa na pale, uchunguzi kufanywa hapa na pale, ikabainika hakuna ukweli wowote kuwa mimba ni ya Senior Dave. Mimi nafikiria this is the same mother ambaye amekimbia sasa, amezaa kutoka sasa ile miezi 9 imeisha, amezaa sasa, ameanza tena kukimbia kuja kwa Senior Dave. Si hii dunia iko na maneno jameni. Hey, wacha kwanza tungoje tuone ukweli mama ni nani, lakini kivyangu I'm thinking of this mother. Manake alikuwa na kizazi, alikuwa amekuja kwa Senior Dave akarara kabisa, akajiweka, amefika. Hey, we, this is interesting. Ngojea next story na kuletea video nyingine, utashangaa. Mungu awabariki.
Ndio tunaanza siku jameni. Weka like kwa video, subscribe yule huja subscribe, na wale wamesubscribe na kuambia thank you. Asante sana na Mungu akubariki nyote. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo next video.